Tiger, mchukue huyu uende ukamtupe. Na nyinyi wengine hakikisheni kila kitu changu kipo sawa. Leo ni siku muhimu sana, siku ya kwenda kumwoa Belinda. Belinda binti Mavumba, mwanamke ninayempenda kutoka sakafu ya moyo wangu.
Wow. Ah, natamani nipande kwenye mlima mrefu kabisa Everest. Ule mlima mrefu kuliko milima yote ulimwenguni. Halafu nitumie sauti yangu kulinadi jina lako. Niliite jina lako mpaka ulimwengu mzima wasikie, dunia nzima wasikie jina lako Belinda. Belinda.
Fanya kama na jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili mujaradie na lamination la lamination la lamination.
Niweze kumkaribisha Mr. Kipombogo kwa utambulisho mfupi. Asante. Kwanza nipende kumtambulisha wa ubavu wangu wa kushoto, mke wangu mtarajiwa na kwa sasa anaenda kuwa mke wangu rasmi, Belinda binti Mavumba. Lakini pili, kwa upendo na unyenyekevu wa hali ya juu na heshima kubwa, nipende kumtambulisha mama yangu mzazi aliyenizaa. Karibu sana mama yangu. Pia nimtambulishe lecture pale Dr. Kodi. Hawa wakulia hapa ni vijana wangu.
Niweze kukaribisha bibi harusi Belinda binti Mavumba kwa utambulisho wako mfupi.
What's wrong?
Unajua wewe ni mmoja kati ya wasichana wazuri sana. Yaani pale chuoni nikitazama macho yako naona pressure juu. Hebu achana vile vya wanafunzi. Vinakupatia nini mama? Vinakupatia nini keke? Vinakupa nini vile vya wanafunzi?
Lecture hapana. Naomba niondoke please. Watu wote wapo ukumbini. Mimi na wewe tuko sehemu kama hivi, akitokea mtu atatuonaje? Yaani atatufikiria sisi ni watu wa namna gani na tunafanya nini hapa? Respect yourself and protect my reputation. That's enough.
Wait. Hebu subiri kwanza. Naomba nisikilize. Kama utanikubalia ombi langu, basi nakuahidi mama, harusi yetu itakuwa ni kesho tu. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Naomba usiwe hivyo tafadhali. Keke, nakuamini sana sana sana. Nakuomba.
I said I can't, I can't and I can't.
Keke.
Chris, I'm sorry. Lakini halikuwa lengo langu. Baby, Chris.
Na mimi muda huu ningependa niweze kumkaribisha bwana harusi Mr. Kipombogo ili aweze kumfunua kitambaa kilichomfunika bibi harusi wetu binti Belinda. Neno la Mungu za Mwanzo ile 2 mstari ule wa 24 unasema, kwa hiyo mwanamume yule atamwacha babake na mamake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Naomba bwana harusi na bibi harusi mshikane mikono. Mr. Kipombogo, upo tayari kumwoa Belinda binti Mavumba kwa shida na raha?
Naam, ndiyo nimekubali.
Belinda binti Mavumba, umeziteka hisia zangu na kuzifanya kuwa mali yako kabisa. Umenitawala wewe tu. Kwenye jangwa nitatembea na wewe, kwenye mbuga yako nitatalii, kwenye ziwa lako nitaogelea. Belinda, msichana mwenye urefu wa futi 4 na inchi 10, viatu vyako ni namba 38, mwenye nywele nzuri zinazovutia, rangi yako ni mfano wa taa inayong'aa gizani, sura yako inaangaza na kunawiri, Ina nuru mfano wa mwezi mpevu wa tarehe 27. Belinda, usikubali kuolewa. Usikubali kuolewa Belinda. Mimi sijafa. Ni matatizo tu haya ndio yalionitokea mpaka nipo kwenye hali hii. Niko hai. Wasikudanganye hao, mimi sijafa Belinda. Mimi mzima kabisa. Mzima kabisa Belinda. Nakuja huko ulipo. Nakuja huko ulipo Belinda. Sitakubali na sitathubutu kukupoteza hata mara moja. I swear, nimeapa. Tuliapa tukiwa eneo hili, kwenye shule hii tuliapa. Hebu linda kile kiapo chetu. Linda kile kiapo, usikubali kunipoteza. Na mimi sitakubali kukupoteza kamwe. Nakuja. Nakuja Belinda.
Nigeukie kwa Belinda binti Mavumba. Belinda, upo tayari kuolewa na Mr. Kipombogo kwa shida na raha? Nakuuliza tena, upo tayari kuolewa na Mr. Kipombogo kwa shida na raha?
Ndiyo, nimekubali.
Mr. Kipombogo, nikuombe uweze kumvisha binti Belinda pete kama ishara ya pingu ya maisha ya hapa duniani na mbinguni. Ni wakati wa Belinda binti Mavumba uweze kumvisha pete Mr. Kipombogo.